Nawapongeza wazazi kwa kulea watoto, na leo tunaadhimisha siku ya watoto duniani. Sisi wilaya Temeke tumeamua kuadhimisha siku ya watoto duniani kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuangalia afya za watoto wetu, lakini upande wa macho. Na leo wamepima watoto kadhaa hapa na ambao wamepatikana na matatizo tutakwenda kuletea ufumbuzi, kwani baadaye tutatangaza rasmi, tutaweka kitu kinaitwa One Stop Jawabu Macho Clinic ili waweze kupata matibabu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni screening tu ya kawaida, lakini naomba niwashukuru sana taasisi za habari kwa kuweza kushirikiana na Temeke. Mmeweza kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunaadhimisha pamoja siku hii ya watoto duniani. Sasa wito wangu kwa wazazi, waendelee kuwa wanahakikisha kwamba wanapima afya za watoto wao mara kwa mara, walau mara moja kwa mwaka, watoto ambao wamekuwa hawa. Lakini kwa mama ambao anapata ujauzito, kuhakikisha kwamba wanahudhuria kliniki si chini ya mara 4 wakati wa ujauzito, ili kama kuna jambo lolote linatokea waweze kuhudumiwa haraka iwezekanavyo. Wasichukulie kawaida kwamba tu akiwa mjamzito si chini ya mara 4 amehudhuria sehemu ambayo anatakiwa kuhudhuria kliniki ili apate maelekezo na ushauri mkubwa wa madaktari, ili watoto wetu waweze kukua, kwa sababu mpaka sasa Temeke sisi kwa siku moja, ndugu wanahabari, wanazalia watoto kuanzia 95 mpaka 105 hivi, na ratio ya vifo vya watoto kwa watoto 1000 wanafariki watoto. Zamani ilikuwa iko juu sana kidogo, watoto watatu kwenda juu, lakini sasa hivi tumeshuka, tuko watoto watatu kushuka chini. Nataka tufikie hatua ifikie watoto wawili au mmoja au tufute kabisa vifo vya watoto. Kwa hiyo tunaazimisha hii kuwakumbusha akina mama na wadau wa walezi wa watoto na wadau wa maendeleo kwamba hii ni swala mtambuka na tuadhimishe kwa pamoja, na watoto tuwape haki zao za msingi. Lakini lingine, kutoa lishe bora. Lishe bora sio lazima uwe na fedha nyingi, ni kuangalia tu zile rangi ambazo zinatakiwa ziweze kuwepo. Mambo ya lishe bora, mchicha uwepo, ile rangi ya kijani iweze kupatikana, ile green iweze kupatikana, na kutokana na ushauri mbalimbali wa wataalamu wetu wa mambo ya lishe. Kwa hiyo ni swala ambalo wazazi na walezi wazingatie kwamba chakula bora si lazima kiwe uwe na fedha. Mazingira yetu yanatuwezesha kupata chakula bora katika maeneo yetu. Lakini pia tumepita kuangalia kwamba serikali inatoa elimu bila malipo. Kwa hivyo watoto hawawezi wakiwa hawana afya hawawezi wakapata elimu hii. Rais anapotoa elimu bila malipo, basi na wazazi tuhakikishe kwamba watoto wana afya. Leo hii tumefanya screening ya macho eneo moja tu, na tumegundua kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wana matatizo ya macho lakini wazazi hawafahamu. Mtoto mwingine kama mmoja anapatikana ana mtoto wa jicho lakini mzazi nyumbani hajui. Sasa kwa sababu tumeanza nalo sisi, tumewaahidi kwamba wanatemeke tunalichukua hili, tutamfanyia operation sisi kwa gharama ambazo tutashirikiana na wadau mbalimbali.
Naitwa Dr. Project Mtasingwa, ni mkaimu mganga mkuu manispaa ya Temeke. Kwa kweli tunashukuru zoezi limeenda vizuri tangu asubuhi mpaka sasa, na kama taarifa tulivyozitoa hapo awali tumeshawaona watoto takribani 627. Katika hao watoto 627 tumeweza kupata watoto 127 ambao wana maambukizi kwenye jicho ambao tunaita ni bacterial conjunctivitis. Lakini kuna watoto kama 90 hivi wana allergy kwenye macho, allergic conjunctivitis kwa kitaalamu tunaita. Na hao watoto hao 127 ambao walikuwa na maambukizi kwenye macho na hao ambao walipata allergy wote tumewatibu, tumeweza kuwapa dawa. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa tumempata ambaye alikuwa na tunasema na mtoto wa jicho ndio tatizo lake. Na kwa bahati mbaya huyo mtoto alikuwa hajui tatizo na wazazi walikuwa hawajui hilo tatizo. Kwa hiyo tumeweza kumuibua huyo mtoto na tumeongea na wazazi walikuwa hawajui, lakini tumewaelimisha, tumewaambia tatizo ni nini, na kama halmashauri tutashirikiana na wadau huyo mtoto tutaweza kumtibu bure. Lakini kuna watoto kama 7 ambao wanahitaji matibabu ya kibingwa au tutawasiliana na wazazi, tutawaandikia rufaa kwenda kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Temeke kwa ajili ya kunyoosha macho yao.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.